Yako. Kama ni wewe mtu wa rohoni, tamani upande hivi. Unajua watu wa Mungu, kuna maisha mengine ya Ukristo ambayo ni ya raha, ambayo ni ya raha, ambayo chochote utakachokitaka unapewa. Bwana asifiwe. Sasa hayo maisha huwa hayaji mpaka umeingia viwango vingine vya kiroho, na hauingii kwa sababu unaenda kusomea, hauingii kwa sababu sijui okay, kuna mengine huko utajifunza, utafanya nini, lakini ni lazima umekomaa sana kwenye mambo ya rohoni. Bwana asifiwe. Ukifika hilo eneo utajisaidia wewe kama jana tulivyosema, na utakuwa na uwezo wa kuwasaidia wengine. Jambo la kwanza ambalo nataka tuanze nalo, nimesema jifunze kujiuliza maswali haya. Swali la kwanza, umetoka wapi na uko wapi? Bwana asifiwe. Natamani hapo kichwani mwako ujitafakarishe, tafakari maisha yako, tafakari maisha yako kwamba hivi nimetoka wapi na niko wapi. Bwana asifiwe. Ukitafakari kiuchumi, hebu rudi nyuma miaka 5 au 10 au 20 nyuma, kama una uwezo wa kurudi. Kama una uwezo wa kurudi mwaka mmoja, rudi. Kama una uwezo wa kurudi miaka 3, rudi. Lakini natamani ujue umetoka wapi, kwa sababu wakati mwingine usipojiuliza umetoka wapi na uko wapi, hauwezi kufanya mabadiliko, watu wa Mungu. Bwana asifiwe. Kwa jambo la muhimu, hebu jiulize, angalia kiuchumi, baada ya miaka 5 iliyopita ulikuwa na uchumi mzuri au ulikuwa uchumi mbaya? Uchumi ulionao sasa hivi ukiulinganisha na mwaka juzi, je, wa mwaka huu ni mkubwa au ni mdogo? Kiwango chako cha kiroho cha miaka 3 iliyopita, hata kama ni mwaka mmoja uliopita au miaka 4 iliyopita, je, kipo sawa na sasa hivi au kimepanda au kimepungua? Bwana asifiwe. Unanisaidia kujiuliza kichwani. Natamani utafakari ndoa yako miaka 5 iliyopita au miaka 10 iliyopita, miaka yoyote iliyopita, hali ya ndoa yangu ilikuwaje na sasa hivi ikoje? Haleluya. Tafakari wakati tunaoana na sasa hivi kukoje. Tafakari watoto wangu miaka mingapi iliyopita na miaka hii ya leo, hali yao ikoje? Haijalishi. Inaweza ikawa mwaka juzi ilikuwa mibaya, mwaka huu ni mizuri. Jiulize tu napo. Kama mwaka juzi ilikuwa mizuri, mwaka huu ni mibaya, jiulize napo. Haleluya. Bwana asifiwe. Hebu tuanzie hapo. Nehemia huyu alikuwa ni mtumishi wa Mungu na walikuwa wamechukuliwa mateka, yeye amechukuliwa. Hebu nisome kuanzia mstari wa kwanza. Nehemia 1 kuanzia mstari wa kwanza unasema hivi: habari za Nehemia mwana wa Hakalia. Ikawa katika mwezi wa Kislevu mwaka wa 20 nilipokuwa Shushani ngomeni, Hanani mmoja wa ndugu zangu akanijia, yeye na watu wengine waliotoka Yuda. Nami nikamuuliza habari za Wayahudi waliopona hao watu wa uhamisho waliosalia na habari za Yerusalemu. Wakaniambia, watu wa uhamisho waliosalia huko katika wilaya ile wamo katika hali ya dhiki nyingi na mashutumu, tena ukuta wa Yerusalemu umebomolewa na malango yake yameteketezwa kwa moto. Mstari wa 4 unasema, hata ikawa niliposikia maneno hayo, nikaketi, nikalia, nikaomboleza siku kadha wa kadha. Kisha nikafunga, nikaomba mbele za Mungu wa mbingu nikisema. Utaendelea hapo. Haleluya. Huyu alikuwa ni Nehemia, yuko ugenini, ameacha nyumbani kwao. Lakini ilifika mahali alitamani kujua habari za kwao, alitamani ajue ndugu zake wanaendeleaje, alitamani ajue wale waliosalia kule wanaendeleaje, alitamani ajue mji wake unaendeleaje. Ikabidi awatafute hao Mwanzo hapo, si ndivyo jamani? Maana yake alikuwepo uhamishoni, lakini kwa sababu alikuwa hajui nyumbani kunaendeleaje, hata ule mzigo wa kuiombea Yerusalemu haukuwepo, hata ule mzigo wa kuwaombea wale watu waliobaki haukuwepo. Lakini baada ya kutazama tatizo lililoko kule, ndio mzigo uliongezeka kuomba. Haleluya, Bwana asifiwe. Unajua kuna wakati hatufanyi tathmini, na ndio maana hata mizigo ndani yetu ya kumng'ang'ana Mungu mpaka yatokee inakuwa midogo. Hivi kuna wakati mimi natafakariji, niliomaliza nao la saba wako wapi saizi? Niliomaliza nao form 4 wako wapi? Niliomaliza nao form 6 wako wapi? Niliomaliza nao chuo wako wapi? Wana mafanikio gani? Okay, siishi kwa kujilinganisha, lakini wakati mwingine kama huwezi kujitathmini kama nimechelewa, basi angalia na wanaokuzunguka. Bwana asifiwe. Haleluya. Unatafakari, unatafakari, narudi kwenye uhalisia. Hapa nilipopo mjini, okay, mimi ni mwalimu nafundisha pale shuleni, naanza kuangalia wenzangu wana hatua gani, mbona wengine wanapiga hatua, mimi bado sijaanza kupiga. Bwana asifiwe. Ukiwa unajiuliza, unatafakari, kuna mzigo fulani utazaliwa ndani yako. Nehemia alivyouliza habari za nyumbani, alivyoambiwa, mzigo ulizaliwa. Bwana asifiwe. Haleluya. Hivi unajua kwa nini kuna wakati Mungu anatupitishaga kwenye machangamoto na magumu? Kwa sababu kuna wakati anatamani tukae na yeye, tuzalishe mizigo ya kuomba, lakini asipoleta changamoto wewe binafsi hukumbuki. Na ndio maana anatupitisha kwenye matanuri, kwa sababu sio lazima watu wa Mungu tupite kwenye tanuru. Lakini kuna wakati Mungu anatupitisha kwa sababu anaona sisi wenyewe hatuna muda. Yaani unajua hizo changamoto zikiondoka ndani yako unaweza usiombe. Unaweza usije hata ibadani. Si tunajijua watu wa Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kuna wakati ili Mungu akupate wewe uwepo kanisani, lazima hayo mambo yasiondoke kwako. Lakini kumbe ungeufundisha moyo wako kuvibeba vitu kwa mzigo na kuomba, kuna changamoto zingine zitaondoka, watu wa Mungu. Haleluya. Haleluya. Nehemia alivyouliza akaambiwa, alizalisha mzigo ndani, akaanza kulia mbele za Mungu. Anasema siku kadha wa kadha, hajasema ni ngapi, alilia. Wewe ni mambo gani yanakwama? Umewahi pata muda ukakaa kwa kina ukatafakari? Kuna wakati nina chumba changu huwa nakaa, au la sivyo utakuta nimekaa kwenye gari yangu, nimeitenga pembeni, sitaki mtu mwingine anisi. Naanza kutafakari hata kiwango cha kiroho. Naangalia kuna watumishi na wenzangu huko, watu wanafanya mambo makubwa, Mungu anawatumia kuwasaidia watu. Unajiuliza, is it mimi ni mtumishi? Kama kuna watu hawataweza kuvuka kupitia mimi, okay, ni Mungu anawaponya, lakini Mungu anatafuta watu. Kwa nini amtumie fulani na nisiwe mimi? Ukipata kujiuliza hivyo, utamng'ang'ana Mungu. Haleluya. Ukipewa kuomba hautaangalia saa. Hautaangalia saa. Jana nilikuwa naongea na mamangu mmoja, dada mmoja alikuwa anatoa ushuhuda, anasema kulikuwa na familia yao. Anasema watu wengi wanatuona tunahudumu hivi, wanasema mna bahati, familia yenu mna bahati. Anasema bahati, kamuulize mama yetu. Anasema walizaa kwenye wale watoto waliozaa, alizaa mtoto mmoja wa kiume, alafu yule mtoto alikuwa ni mlevi, alafu baba ni mchungaji. Unajua kuna mambo mengine usifikiri Mungu hatuoni. Mungu anataka uongeze gia. Haleluya. Anataka uongeze gia. Kuna mambo mengine hayatokei mpaka umeongeza gia. Yule dada anasema walimwombea wakafanya nini? Yule mtoto abadiliki. Baadaye babake akaamua kumtenga kwa sababu ni mchungaji, akatangaza kanisani kwamba sina mtoto fulani. Anasema mama yake alisema, Mungu alinipa nikae na huyu mtoto miezi 9, hakunipa mlevi tumboni wala mvuta bangi. Anasema nilikuwa ninakuja lilevi linaingia ndani kulala. Anasema saa 8 mama anaamka, anaenda kumshika mkono, anatembea. Unajua mtoto hata kama amelewa hawezi kukuzaba mama, labda awe ameshindikana, lakini unakuta linavuta bangi bado linatambua wewe ni mama, na kama unamlea kwa upendo. Anasema Mchungaji. Baba yake mchungaji na wachungaji wengine walishindwa kumsaidia. Mama aliamua kuongeza gia nyingine. Haleluya, haleluya. Unajua kuna mambo mengine kama haujafika mahali pa kutazama ukubwa wa tatizo. Unajua hichi kitu Hana alikitambua. Bwana asifiwe. Ukisoma Samueli wa kwanza, Biblia inasema Hana alikuwa anaenda kanisani kila siku na alikuwa anatoa na sadaka. Samueli wa kwanza mlango wa kwanza kuanzia mstari wa kwanza.
Palikuwa na mtu mmoja wa Rama, Msufi wa nchi ya milima milima ya Efraimu, jina lake akiitwa Elkana, mwana wa Yerohamu, mwana wa Elihu, mwana wa Tohu, mwana wa Sufu, Mwefraimu. Naye alikuwa na wake wawili, jina lake mmoja akiitwa Hana, na jina lake wa pili aliitwa Penina. Naye huyo Penina alikuwa na watoto, lakini Hana hakuwa na watoto. Na mtu huyo alikuwa akikwea kutoka mjini kwake mwaka kwa mwaka ili kuabudu na kumtolea Bwana wa majeshi dhabihu katika Shilo. Na wale wana wawili wa Eli, Hofni na Finehasi, makuhani wa Bwana, walikuwako huko. Hata siku ile ilipofika Elkana alipotoa dhabihu kumpa mkewe Penina sehemu, akawapa na watoto wake wote waume kwa wake sehemu zao. Lakini Hana humpa sehemu mara mbili, maana alimpenda Hana, ingawa Bwana alikuwa amemfunga tumbo. Ila mwenzake hata kumsikitisha, kwa sababu Bwana alikuwa amemfunga tumbo. Tena mmewe akafanya hivyo mwaka kwa mwaka. Hapo yule mwanamke alipokwea kwenda nyumbani kwa Bwana, ndivyo yule alivyomchokoza. Basi kwa hiyo yeye akalia asile chakula. Elkana mmewe akamwambia, Hana, unalilia nini? Kwani huli chakula? Kwa nini moyo wako una huzuni? Je, mimi si bora kwako kuliko watoto 10? Ndipo Hana akainuka. Walipokwisha kula na kunywa huko Shilo, naye Eli kuhani alikuwa akiketi kitini pake penye mwimo wa hekalu la Bwana. Naye huyo mwanamke alikuwa na uchungu rohoni mwake, akamwomba Bwana akalia sana.
Amen. Haleluya. Umeona hii habari? Unajua miaka nenda rudi, walikuwa wanaendaga hekaluni. Yamkini wanaomba tu maombi ya pamoja. Baba, katika jina la Yesu, amen. Akirudi nyumbani mume anampenda. Anamwambia mimi nimo, lakini Penina akasema no. Hana akasema no, haya machokozi ya Penina nimeyachoka. Akaamua siku moja kwamba liwalo na liwe lazima nipate mtoto. Haleluya. Bwana asifiwe. Alipoingia hekaluni, haikujalisha hapa tunaambiwa, ndio maana kuna wakati Eli alimkuta akamwambia amelewa. Maana yake alienda peke yake hekaluni, akakaa madhabahuni, akamwambia Bwana sitoki. Biblia inasema ni midomo tu ndio ilikuwa inatoka. Rapashende. Hivi unajua kuna wakati ukikaa mbele za Mungu maneno yanaweza yakaisha, ni machozi tu, moyo ndio unaoongea. Haleluya. Haleluya. Hana alisema hapana. Hivi sijui unanielewa? Ni kweli duniani kuna walevi wapo, kuna watu tofauti wapo, lakini kwa nini atoke kwako? Haleluya. Mama alikataa. Alikataa. Unajua unapokataa, Mungu akiangalia ule msimamo ulionao wa kukataa, ndipo atakapoanza kukutokezeshea njia za kukusaidia. Haleluya. Akiona na unasema sawa, mbona Elkana ananipenda, ananiletea na waksi, ananiletea na hivi. Usipoamua siku moja kumwambia Bwana, kama hukukusudia niwe mama nizae, ni aheri hata ndoa usingenipa na ni aheri usingenileta duniani. Kuna mahali nilienda kuhubiri kanisa la Morovia mahali nikatoa mafundisho haya. Mungu amenibebesha haya mafundisho, nikawa nawaambia, unajua kuna wakati tunaekaga kiti, na nilishare na kwenye mitandao yangu, nikaambia tunakalishaga kiti, unamwambia Mungu kaa hapa, unaanza kumwelekeza kwamba umeona hili tumbo ulinipanga mimba nikaibeba miezi 9, unakumbuka hata ile mimba ilivyokuwa inanisumbua, nilikuwa nashindia maji. Hivi unajua kuna watu wanakunywa maji miezi 9, kuna watu Baadaye akamrupa Mungu sana, akampa mtoto wa kiume. Sasa yule mtoto wa kiume amegeuka kuwa mwiba kwake, na siku anajifungua aliletaga na sadaka. Anakwambia watumishi wamekuja nyumbani kwangu kuomba kuomba, we hakuna kinachobadilika. Anasema wakija wachungaji wakiomba, siku hiyo mnalala vizuri na mtoto anakaa vizuri, kesho ngoma inarudi. Sasa siku hiyo aliposimama, aliposikia anaongea, akaenda kumwambia mume wake, nimeshaonana na Nyankali. Anasema siku hiyo aliamka saa 8 usiku. Tena huu ushuhuda ananipa, tuko msibani. Mimi nimefika pale msibani, nimekaa, mama anakuja kwa msiba wa KKKT, anasema KKKT wenzio wako ndani kule, nenda ukalie. Nataka kwenda, wakaniambia wewe unaenda wapi? Wewe mtumishi hata msibani unahudumia watu. Wewe unaenda kulia huko na kuimba mapambio, sisi tuna shida. Mmoja akaniambia ngoja nianze naye mimi. Akanitoa pembeni akaanza kunipa ushuhuda huo. Anasema alimshika yule mtoto. Anasema alikuwa analia. Anasema Mungu, nimechoka. Kama hukuwa unataka nipate huyu mtoto wa kiume, usingenipa. Kwani nilikulazimisha? Mimi ni kweli nilikuwa na uhitaji wa mtoto wa kiume, lakini sikukulazimisha. Kama wewe hukutaka kunipa, usingenipa. Na kama umeshindwa kumbadilisha, kuliko niishi haya mateso, kama unaona niliomba vibaya, basi mchukue. Anakwambia alitembea, aliomba, aliomba, aliomba. Anakwambia ile siku ndio ilikuwa mwanzo na mwisho wa mateso ya mtoto wake. Haleluya. Haleluya. Kuna wakati hauoni uzito wa tatizo, na ndio maana hata ule uwezo wa kuzama rohoni unapungua. Kuna wakati Mungu anaruhusu watu watusumbue ili akili zichangamke. Haleluya. Kuna wakati anataka uliyemkopa hela akunyanyase hadharani. Yaani akikuona aseme mmemwona mkopaji, hey, ili ni kuume ukafanye kwa hasira. Haleluya. Hivi unajua kuna wakati ukiishi tunaitaka kwenye comfort zone, huwezi kubadilika. Yaani ukiishi mahali hakuna anayekunyanyasa, uchukui hatua. Hana, mimi namshukuru Penina. Unajua watu wanamsemaga Penina kwa mabaya, lakini Penina ndo alimfanya Hana ampate Samueli. Unajua wewe unafikiri Hana asingekuwa nani, Penina asingekuwa anamchokoza Hana, Hana angeenda kwa bidii mbele za Mungu? Yale matusi ndio